Mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena nimekutana na Mwalimu Amos Ibrahim Mwijonge. Mwalimu, kwanza karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mwalimu, nina swali ambalo nahitaji nikuulize kuhusiana na mahusiano. Je, ni halali kwa wapenzi au mpenzi kushika simu ya mpenzi mwenzake?
Nashukuru sana kwa kumeniuliza swali ambalo ni very challenging, ni swali zuri na watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza hilo swali. Lakini kabla hatujafika kwenye watu wanapokuwa wenza, kabla ya mtu kushika simu ya mwenza wake, kama ni halali au kama ni vizuri au vibaya. Kabla hatujafika kwenye kujua kama ni vizuri au vibaya, nafikiri tuangalie sababu ambazo zinafanya mtu mpaka anashika simu ya mwenza wake. Sasa ziko sababu tofauti tofauti, lakini sababu kubwa mpaka inapelekea hivyo ni mtu kutaka kujua siri za mwenza wake. Yaani mtu anahisi mwenza wake ana vitu ambavyo anavifanya yeye havijui. Sasa anaamini kwamba kwa kupitia kushika simu yake, kwa sababu simu ina faragha ya mtu. Unajua kila mtu ana faragha yake. Sasa katika maeneo ambayo unaweza ukakutana na faragha ya mtu ni kwenye simu. Kwa hiyo anaamini akishika simu ya mwenza wake atakutana na faragha ya mwenza wake. Kwa hiyo atapata kujua vile vitu ambavyo mwenza wake anavifanya labda kwa siri, au anavifanya yeye peke yake, au anavifanya akiwa mwenyewe, au kuna vitu ambavyo anaona labda yeye anaweza akawa labda haambiwi, au vitu ambavyo yani hata kwenye mazungumzo kama wao hawazungumzi, anaamini akishika ile simu akipekua anaweza akakutana na hivyo vitu. Na hilo swali pia likaja kuleta swali jingine ambalo tutakuja kudiscuss siku nyingine. Mtu aliwahi kuuliza hivi, mtu kuweka password kwenye simu ni sawa ama si sawa? Hiyo nayo kuna majibu yake hapo, na kuna vitu vingi, kuna sababu za kiusalama, kuna sababu za huo faragha ya mtu, tutakuja kujadili. Lakini tukirudi kwenye hiyo issue ya mtu kushika simu ya mwenza wake, moja kati ya sababu ni mtu kutaka kujua siri za mtu. Lakini kwa nini anataka kujua siri za mtu? Maana yake mara nyingi huwa kunakuwa kuna viashiria vya mtu kutokuwa mwaminifu au mtu kuwa msaliti, au anahisi kuna jambo linaendelea ambalo sio zuri kwake. Kwa hiyo kama unaona kuna jambo linaendelea ambalo labda mwenzangu analifanya sio zuri kwangu, hii ndio inapelekea mtu anakuwa na hamu ya kushika ile simu ili ajue nini kinachoendelea. Kwa hiyo utakuja kukuta moja kati ya sababu kubwa ni issue za uaminifu. Na tunajua kwamba kwenye mahusiano na kwenye mapenzi sana sana kuna kitu tunaita building blocks of relationship. Yaani mahusiano yoyote yana vitu ambavyo vinayatengeneza, yana vitu ambavyo vinayafanya yadumu. Sasa moja kati ya hivyo vitu ni uaminifu. Uaminifu ni kimoja. Kuna vitu kama kujali, kitu kama ambacho ni care. Kuna vitu kama love, upendo, upendo wa volitional na emotional. Yaani kuna ule upendo wa hisia na kuna ule upendo wa kawaida wa kaka na dada na ule upendo wa emotional, wenye emotions, wenye affections wa mtu na mpenzi wake. Kuna love, kuna vitu vingi ambavyo vinajenga mahusiano, lakini trust, uaminifu ni issue ambayo ni sensitive sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo mtu akiona kama swala la uaminifu linataka kulegalega, ndo inapelekea mtu kutaka kujua vitu vya mtu. Lakini sasa kabla sijaja kwenye swali lako, natoa bado utangulizi ni mrefu kidogo. Ukitaka kujua mambo yanayomhusu mwenza wako, simu ni njia ambayo mimi nasema ni dhaifu au ni hafifu, na ni hafifu kwa sababu ina madhara yake pia. Nitasema kwa nini na madhara. Lakini hebu fikiria, kuna watu wako kwenye mahusiano hawakai pamoja. Kuna long distance relationship. Wewe uko Dar es Salaam, mpenzi wako yuko Mwanza au yuko Dodoma. Anakaa miezi 6, anakaa miezi 2, anakaa wiki. Unashikaje simu yake? Unapataje kujua mambo anayoyafanya? Sasa kwenye kujua mpenzi wako anafanya nini, kushika simu ni njia moja ambayo mimi nasema ni njia dhaifu, kwa sababu kuna namna ambazo unaweza ukazitumia kujua siri za mwenza wako. Naweza nikakupa mfano. Unaona mahakamani kinachoendelea mahakamani. Mahakamani huwa wanajua ukweli wakati mwingine kwa kuuliza maswali. Wanatumia logic, wanatumia maswali tu. Mtu anaulizwa maswali mpaka unajua huyu ni, kwa sababu pale mtu anakuwa anashutumiwa. Na unajua mpaka unashika simu ya mwenza wako, maana yake unakuwa unamshutumu. Lakini kupitia maswali mpaka unajua kabisa huyu ni mwizi au sio mwizi. Huyu ni kweli au huyu anasingiziwa. Naweza nikakupa kisa fulani kifupi, niliwahi kusoma sehemu. Kuna mtu alikuwa amekaa na mke wake. Mwanamke akahisi mwanaume ana mtu mwingine nje. Na kuna maneno maneno alikuwa ameshayasikia. Lakini kila akijaribu kufanya uchunguzi akawa hapati ukweli vizuri. Umeona? Sasa akatumia mbinu ya kuongea naye tu.
Kuna siku amekaa akawa anamuuliza, yani wamekaa tu, si kwamba wana furaha wala hawana ugomvi. Akamuuliza hivi, mume wangu, kwa mfano ikitokea mimi nimekufa, utaoa tena? Umeona? Yule mwanaume akasema, mke wangu, kiukweli kwa ninavyokupenda siwezi kuoa tena. Akamwambia, lakini kumbuka tuna watoto wadogo, nani atawalea? Mimi nafikiri watakuwa vizuri zaidi wakipata mtu ambaye atawaangalia kama mama yao. Alafu by the way mimi si nitakuwa nimekufa. Kwa hiyo jamaa akasema anyway, ikinilazimu nitaweza kuoa. Akamuuliza, sasa ukioa ina maana huyo mkeo utakuja kuishi naye kwenye hii nyumba tuliojenga mimi na wewe? Akamwambia, yeah, by the way si wewe utakuwa umekufa na yeye ndo atakuwa mke wangu, itabidi aishi kwenye hii nyumba. Umeona? Wakati endelea akamwambia okay, manake sasa na vitu vyangu utampa atumie. Umeona? Akamwambia kwa mfano kama vitu gani? Sasa akaona yule mwanamke kama anaonekana anakuwa na hisia sana, afu kama ameanza kubadilika tuseme. Akamwambia vitu kama nguo zangu kabisa utampa na nguo zangu atumie. Akamwambia nguo siwezi nikampa kwa sababu nguo zako hazimtoshi. Umeona? Manake ni kwamba tayari huyo mtu ana exist, yani amepata kusikia kutoka kwa huyo mwanaume mwenyewe kwamba hazimtoshi nguo zako, siwezi kumpa. Manake yupo. Sasa ziko namna nyingi za kufanya utafiti kujua siri za mwenza wako, kujua mambo mabaya anayofanya mwenza wako kuliko kushika simu. Kushika simu kuna madhara mengi. Simu imekuja kuwa changamoto sana kwenye mahusiano, lakini simu aliyeitengeneza alitengeneza kitu kizuri. Mimi wanasema simu ni kama bastola. Bastola inategemea nani anaishika. Yaani wewe huyo mwenza wako, ishu ya usaliti haiko kwenye simu, iko kwake yeye. Kwa hiyo ukidili na simu, manake unaenda indirect. Yaani bora udili na yeye mwenyewe. Kwa sababu navyosema simu kama bastola, akiishika mtu mwema haina shida, mambo yanaenda sawa. Akiishika mtu mwovu inakuwa changamoto. Tunasema akiishika mlinzi hamna shida, anatulinda, tuko salama. Akiishika jambazi lazima atafanya matukio ya kijambazi. Kwa hiyo ishu ya simu ni ishu tu ya kupitia kwenye kufanya ubaya au kwenye kufanya wema. Kwa hiyo unapomtafuta mtu kwa kupitia simu, what if asipotumia simu? Maanake huwezi ukagundua kama anakufanyia ubaya. Kwa hiyo kuna namna nyingi za na of course kuna kwenye kushika simu kuna mtu anashika kwa sababu anajua kama kuna vitu vinaendelea, nivijue mapema, nivisitishe. Lakini sio tu kupitia kwenye simu. Kuna watu ni mamasta wa kufanya hivyo vitu, lakini hawapitii kwenye simu. Unamkamataje? Kwa hiyo kuna ishu ya maarifa ya kujua namna ya kutafuta taarifa zinazomuhusu mwenza wako, ambao sio lazima ipitie kwenye nini? Kwenye simu peke yake. Kwenye simu, changamoto ya simu ni kwamba ukishika simu ya mwenza wako, kumbuka yule una date binadamu. Alafu kwa mfano kwa wanawake na kwa wanaume wa Kiafrika, mara nyingi mpaka unaanza kushika simu kuna kitu umekihisi au unatuhumu. Most likely unaweza ukakikuta. Ukikikuta umejiandaa kufanya maamuzi. Kuna watu wameshashika simu alafu hawajajiandaa kufanya maamuzi. Kuendelea anashindwa, kuacha anashindwa. Unabaki unahangaika, unajiumiza. Na mtu mpaka anakuja kushika simu, manake kulikuwa kuna trend ya vitu vinaendelea, watu walikuwa hawaongei, hawacommunicate. Kwa sababu nishawahi kusema sehemu moja, kwenye mahusiano inatakiwa communication. Muwe mnaongea. Ukiona tu kitu kinaanza kutokea ambacho sio kawaida, unakaa na mwenza wako, mara amechelewa kurudi bila maelezo yanayoeleweka, mara yuko busy sana, ana chat sana kwenye simu tofauti na kawaida. Usisubiri eti mpaka usubiri uje umkamate kwenye simu. Kama kuna kitu kipendi, kuwa mwazi. It's better unaongea mapema, wewe kuna kitu mimi ambacho hapa sikielewi, kuna tabia yako fulani sielewi. Au hata kama umwambii, kuna namna ya kujua tabia au vitu anavyofanya mtu kwa kupitia observation. Kuna siku nitakuja kufundisha namna gani kama mpenzi wako anasaliti, utajuaje anasaliti kwa kupitia observation au kwa kupitia, ziko njia nyingine nyingi kuliko ni kushika simu. Lakini ukishika simu ya mwenza wako kwa ajili ya kutafuta vitu vyake vibaya au kutafuta namna au kujua kama ananisaliti au vipi au vipi, na wakati mwingine mara nyingi inasababishwa na wivu tu. Wivu sio kitu kibaya, lakini kikizidi pia kinakuwa kibaya, kwa sababu mara nyingi ukishika, ukikuta shida tayari umeingia kwenye mgogoro. Kesi za kushika simu mara nyingi zinaingiza watu kwenye migogoro kuliko kwenye amani. Na ukishika ile simu usikute, yani maana ni kama kumshutumu mtu alafu ukakuta hakuna hatia. Wewe unajisikiaje? Yeye mwenyewe anajisikiaje? Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa yani haaminiki, anapenda kuwa anashutumiwa. Alafu mara nyingi mpaka unaenda kushika simu, kuna mawazo ambayo unayo, kuna vitu ambavyo unahisi huyu mtu anaweza kawa ananisaliti. Unaweza kukutana na vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini kwa sababu na yale mawazo ya mwanzoni, ya yale mawazo uliokuwa nayo, Unaweza ukasema huyu mtu ananisaliti. Lakini tofauti na hapo, sio kitu kizuri sana pia kushika simu, kwa sababu mimi nimeshawahi kupata kesi ambayo ilisababisha uharibifu. Uharibifu kwa maana ya upotevu. Mtu amenunua simu ya gharama sana, lakini amenunulia mpenzi wake. Baadaye amekuja kushika akaona kuna vitu havielewi, wakaingia kwenye argument, kwenye hasira, mtu kabamiza simu ukutani imepasuka, simu ya zaidi ya milioni 1.5. Kesho wamesameheana, anaenda kumnunulia tena simu nyingine. Yaani ndio maana nasema uwe unajua itasaidia nini wewe. Yaani issue sio simu, issue ni kile anachokifanya mwenza wako. Kwa nini msikae mkaongea? Ziko njia nyingi. Kwa nini msiingie kwenye compromise? Kwa nini kuna namna ambazo zitasaidia? Nishawahi kusema kuhusu 3 C's: commitment, compromise na communication. Kama kuna commitment, ni issue tu ya mtu kumfanya awe na commitment na wewe kuwa committed, kwamba wako watu wengi huko duniani huwezi ukamaliza. Mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna watu wanazaliwa wako leba. Yaani watu hao sijui wakaka wazuri wadada hawatakuja kuisha. Issue ni kuwa committed. Issue ya usaliti, kuna siku tutakuja kuongelea issue ya usaliti, lakini leo kwa sababu umeniuliza kuhusu simu, mimi nasema sio kitu kizuri sana kutumia simu, ila iko namna nitakuja kufundisha siku nyingine.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi, kwanza nimshukuru mwalimu kwa kuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki, lakini pia nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji. Nadhani umepata maarifa. Kuna kitu mwalimu amegusia, amesema kwa wanandoa wanatakiwa wawe wanaaminiana, si vizuri kushika simu ya mpenzi wako. Lakini pia kwa wewe ambaye uko kwenye mahusiano, mwalimu amesema ukishika simu ujiandae kufanya maamuzi. Asante sana.